Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni katika kipindi cha Kumekucha. Jina langu ni Benjamin Mzinga. Kipindi hiki kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni udondozi wa magazeti, lakini sehemu ya pili tunakuwa na mahojiano. Tusalie sehemu ya kwanza ambapo Juma Kapalato atatufahamisha kile ambacho kimejiri katika magazeti yale ambayo tumebahatika kuwa nayo kwa siku hii ya leo. Karibu sana, ungana nasi. Juma, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri tu Mzinga.
Lipi kubwa zaidi leo?
Kubwa zaidi leo kila ukurasa ina habari yake tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni baba na watoto wake watatu wafariki dunia kwa chaja hii.
Na habari ya kusikitisha hiyo nimeiona hiyo Juma, katika mitandao ni ya kusikitisha. Karibu sana, utupatie udondozi wa magazeti.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi chetu cha Kumekucha, udondozi wa magazeti siku ya leo ya Jumatatu. Mtazamaji wa ITV, tunapata fursa ya kuweza kusomea magazeti yaliyojiri, habari zake ambapo yamefika katika kituo chetu cha utangazaji hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Naanza na gazeti la Nipashe siku ya leo. Habari kubwa inasema kwamba TUCTA yataka usawa mifuko PSSSF na NSSF kikokotoo. Serikali kukutana na wafanyabiashara Kariakoo leo. Wadau wapinga rais wa Zanzibar kuongezewa muda, habari kwa ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine kubwa inasema kwamba mfanyakazi wa TANAPA na familia yake wateketea kwa moto. TLS yataja sababu mkwamo wa mchakato wa katiba mpya. Uchumi wa kidigitali kukua kumaliza changamoto ya kimtandao. Na habari picha hapa inaonyesha rais wa TUCTA Tumaini Nyamhoka akizungumza wakati wa kikao cha dharura cha kamati tendaji ya shirikisho hilo juu ya maoni ya kuhusiana na bajeti ya serikali kwenye mkupuo wa kikokotoo cha mafao mkoani Morogoro jana. Nipashe ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Habari Leo, Majaliwa atoa maagizo 8 watendaji serikalini. Habari kwa ukurasa wa pili. Moto waua askari TANAPA na watoto wake watatu. Habari kwa ukurasa wa 3. CCM yataka Dr. Mwinyi aongezewe muda. Habari kwa ukurasa wa 4. Polisi yasaka waliozusha mgomo wa wafanyabiashara soko la Kariakoo waonywa. Adhabu wanne wasiojaza utendaji kwenye mfumo. Lakini CCM CPC kuimarisha ushirikiano. Bandari Dar es Salaam kumekucha. Habari kwa ukurasa wa 3. Lakini Chalamila jiunga vita dhidi ya Dada Poa. Gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari picha panaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwaapisha baadhi ya viongozi Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema kwamba CCM yaanzisha chokochoko, yataka Dr. Mwinyi aongezewe muda miaka 7 kwa vipindi viwili, wapitisha hoja katika vikao, wadau washtushwa, wapinga Babuduni ahusishwa na uchawa uoga uchaguzi watajwa. Lakini habari hapa nikimnukuu Dr. Dimwa, yeye anasema kwamba wajumbe wa sekretarieti tumejadili kwa kina na kutathmini kwa kina juu ya utendaji kazi wa Rais Mwinyi, tumejiridhisha kuwa hakuna mbadala wake, anastahili aongezewe muda ili aongoze nchi kwa miaka 7 ili apate muda mzuri wa kufanya mapinduzi ya kimaendeleo. Dr. Dimwa huyu amenukuliwa hapa. Simulizi chaji ya laptop ilivyoua baba na watoto wake watatu. Lakini habari kubwa nyingine inasema tiba ya mionzi kitanzi kwa wagonjwa wa saratani. Mzozo wa wafanyabiashara da kuangoa vigogo TRA. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kwamba polisi Kariakoo ni shwari, waliozua taharuki ya mgomo wa wafanyakazi kwa kutangaza katika mitandao ya kijamii kusakwa. Chalamila asema uondoaji wa kodi ya huduma vati mchakato wake kisheria, hivyo nasubiri bunge. Dr. Nchimbi ataja faida ya uhusiano wa CCM na CPC. Mama Pinda wapa somo wazazi kuhusu malezi bora. Habari nyingine kubwa, RC Tanga acharuka madai ya watoto 8 kudhalilishwa kingono. Uwekezaji bandari Dar es Salaam waendelea kumimina neema tupu. Laptop ilivyosababisha vifo vya mfanyakazi wa TANAPA na watoto wake watatu. Majaliwa aweka mkazo taasisi za umma kutumia mfumo ya kidigitali. Habari picha panaonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapisha Dr. John Stephen Simbachawene kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara, Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Gazeti hili la Uhuru habari zake za mbele siku ya leo. The Citizen habari kubwa inasema kwamba CCM Zanzibar yapendekeza Dr. Mwinyi aongezewe muda madarakani. Hiyo ndio habari kubwa katika ukurasa wa mbele gazeti la The Citizen siku hii ya leo kama inavyoonekana hapa. Gazeti la Daily News habari kubwa inasema kwamba huduma zote za kijamii sasa zinapaswa kuendeshwa kidigitali, imesema serikali. Amezungumza hayo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Habari kubwa hiyo Daily News siku ya leo.
Huduma za kijamii zote ziendeshwe, huduma za serikali zote ziendeshwe kwa mfumo wa kidigitali. Tuangalie The Guardian siku ya leo limeandika nini kuhusiana na habari zilizopo katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Mtazamaji wa ITV, habari kubwa nasema kwamba kodi ya mapato katika sekta ya utalii, Rasi ametaka hatua zichukuliwe. Lakini baba na watoto wake watatu wafariki dunia huko Arusha. Lakini CCM CPC kuendelea kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kichama. The Guardian ukurasa wake mbele siku ya leo. Tuangalie sasa habari hizi katika zile kurasa mbalimbali za michezo na burudani siku ya leo zimeandika nini. Nitaanza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kubwa inasema kwamba Simba kukwepa ya Uturuki, kambi sasa rasmi ni Misri. Nyota wake wote sasa safari moja, huku mambo yakinyooka kwa kiungo mkabaji. Yanga yashtukia mawakala wa wachezaji. Cristiano Ronaldo huyu mtoto aliyetoroka walinda usalama katika uwanja wa Senegal huko Ujerumani kuingia katika uwanjani hapo na kupiga picha na mchezaji wa Ureno Cristiano Ronaldo, jambo ambalo lisababisha mpira kusimama kwa dakika chache. Cristiano Ronaldo mtoto amekimbia huyo, kavuka uwanjani kwenda kupiga naye tu picha, mchezaji wa timu ya taifa ya Ureno. Katika habari leo, habari kubwa inasema Yanga Chama wamalizana, Songwe Geita fainali netball UMISETA, Lianga Manyama yamewakuta Azam. Lakini habari kuhusiana na michuano ya Euro mwaka 2014 leo, ratiba iko hapa: Croatia na Italy mechi yote itachezwa majira ya saa 4 usiku, lakini Albania na Hispania mechi yote itachezwa pia majira ya saa 4 usiku. Zote mbili zitachezwa muda mmoja kuhusiana na michuano ya Euro huko barani Ulaya. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi michezo na burudani, sababu za ugomvi wa Simba na Coastal Union. Utaka kufahamu sababu zake, ziko hapa, zimeorodheshwa kwa kina kabisa kuhusiana na masuala mbalimbali ya usajili. Mwananchi siku ya leo michezo na burudani. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kwamba Simba kutimkia huko Misri, lakini Morocco Mgunda waibua Tafka. Hii hapa timua ya makocha ligi kuu mwaka 2023 2024. Gazeti la Uhuru michezo na burudani, kumekucha mashindano ya wazi taifa pia vile vile habari hiyo iko ukurasa wa 3 gazeti ukurasa wa 23 gazeti hilo la Uhuru. Tuangalie gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau uchambuzi wa michezo na habari zingine nyingi za michezo kitaifa na kimataifa. Habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele anasema Dube Azamu imeisha hivi, aliyesimamia ishu ya Fei Toto ampeleka rasmi Yanga. Habari kwa ukurasa wa 11. Lakini habari nyingine kubwa inasema kwamba kumekucha Mbeya City kulikoni tena. Gazeti hili la Mwanaspoti linayo habari hiyo kwa kina. Madina yupo tayari kwa vita Zambia. Habari nyingine kubwa hapa inasema Simba ya mnasa Nigeria, habari kwa ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine kubwa inasema muda wa hesabu kali michuano ya Euro ndio muda umefika sasa. Siku ya Jumanne ni Uingereza na Slovenia, mechi hiyo itachezwa majira ya saa 4 usiku siku hii ya siku ya Jumanne. Lakini siku ya Jumatatu leo ni Croatia na Italy, mechi hiyo itachezwa majira ya saa 4 usiku katika uwanja wa Red Bull Arena. Gazeti hili la Mwanaspoti. Katika habari za kimataifa, msala madudu Man City kuanikwa rasmi sasa. Msala huo madudu ya Man City yatanikwa rasmi. Nani wanapaswa kuanika madudu hayo? Mwanaspoti linayo majibu. Ukijipatia nakala yako kama mwanamichezo katika habari mbalimbali za kimataifa za michezo, utapata majibu kwa kina kuhusiana na huo msala ambao unatokea huko na mambo yatawekwa hadharani. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mbele siku ya leo ni kuhusiana na Dube huyo hapo unamuona katika ukurasa wa mbele, sasa rasmi Yanga kama inavyosemekana na Simba wamemnasa Nigeria tayari. Gazeti hili la Mwanaspoti linaandika habari hizo pia. Katika anga za kimataifa, msala mkubwa huko Man City. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hao ni machache kati ya mengi ambayo yanapatikana katika magazeti yale. Upata nafasi kuja katika meza ya utangazaji hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam leo siku ya Jumatatu. Ukitaka kufahamu habari kwa kina na habari ambayo umeona inakuvutia zaidi, ukipata nakala yako utasoma habari hizo ukiwa umetulia popote pale ulipo. Pia unafuatilia vipindi mbalimbali vya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kumbuka kipindi hiki pia kinakwenda kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani Ya ITV Tanzania. Kwako Benjamin Mzinga.
Juma, naona usajili umepamba moto kweli kweli.
Masuala ya usajili ni moto, sio Tanzania tu, hata pia vile vile nje ya Tanzania. Tumeona kuna kocha amezungumza hapo huko Man City. Kwa usajili katika timu mbalimbali, tunajua msimu ujao ndio msimu utaanza upya. Kwa hiyo usajili unaendelea vizuri, huko kuna Euro na pia vile vile inaendelea Euro pia, mawakala kule wanaendelea kuangalia vipaji mbalimbali huko barani Ulaya na mambo mengine mengi ya michezo na burudani.
Kabisa kabisa kabisa. Na naona ile sijui tabia itaisha lini, lakini ndo mapenzi ya mahaba ya mpira. Unakuta mshabiki anatoka kwenye jukwaa na kukimbia anapita wale askari wote na kwenda kumkumbatia.
Miongoni mwa picha iliyo trend sana jana Benja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, selfie ya yule kijana yule mtoto. Kwa hiyo ikabidi asimamishe mpira kwa muda.
Hamna namna, kwa sababu yale ni mahaba, ni mapenzi.
Hamna. Hata
Japokuwa hatusapoti sana kwa maana wafanye vile, kwa sababu kila mtu akishuka akienda uwanjani tutacheza mpira sasa.
walinzi wenyewe walishangaa huyu dogo kapita pitaje.
Kawezaje?
Maana ni katikati ya uwanja mzee.
Ni uthubutu ule ujasiri, na yale unakuta ni mapenzi yale kwamba mchezaji huyu bwana mimi walau nimshike tu. Juma, nikushukuru sana, tukutane sehemu ya pili ya kipindi hiki.
Asante sana Mzinga.
Asante. Na mtazamaji wa ITV, na tutapata mapumziko mafupi, baada hapo tutarejea tena hapa sehemu ya pili ambapo tutakuwa na mahojiano. Tafadhali endeleeni kuwa nasi.